Yako.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema kwenye habari ya utumishi hapa hatukubembelezi.
Amina.
Kama tunakuomba tunapiga magoti ufanye kazi ya Mungu. Hapana.
Amina.
Sawa sawa.
Amina.
Hatukubembelezi kabisa, ila tunakufundisha ufanye kazi kwa sehemu tena kwa moyo na kwa unyenyekevu.
Amina. Yako.
Jaribu kuwaza mtu kama mimi, kama ningelikuwa nasubiri nibembelezwe, nani anibembeleze?
Hayupo.
Ni Askofu Robert? Ni Mwemezi?
Hapana.
Nani anibembeleze nifanye kazi?
Hayupo.
Sasa kwa nini natumika hivyo? Kuna namtumikia.
Amina.
Simtumikia Askofu Robert hapa, namtumikia Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo mimi nikiwa na kiburi, maana yake anayenichapa si Robert. Nitaenda kuwa mwanae tu Robert mimi, lakini Mungu nitakuwa nimemkosea sana.
Amina.
Mungu atusaidie.
Amina.
Mungu Mungu ile juhudi yetu ambayo tumeanza nayo tusipoteze.
Atusaidie. Atusaidie.
Amina.
Nitawaletea mchungaji hapa hapa tu Mausia, si ndio? Sije ukasema yule mchungaji ametoka, sasa yule aliyekuja tumdharau. Mimi si Yesu,
Amina.
mimi ni mchungaji. Ile juhudi mlionayo kwa wakati huu, hata kama akija mwingine muwe nayo zaidi.
Amina.
Yaani mzidishe mara ngapi?
Mbili.
Mara mbili. Mtakuwa mmejiongezea sifa kwa Bwana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtakuwa mmejiongezea sifa kwa nani?
Kwa Bwana.
Ule utoaji mnaotoa, toa mara ngapi? Kama unalipa zaka, lipa zaka mara mbili.
Amina.
Yaani uzidi na kiwango cha Biblia. Kama unamtolea Mungu, toa kwa juhudi.
Amina.
Tufanye kazi ya nani?
Bwana.
Ya Bwana katika jina la Yesu.
Amina.
Katika hayo mafupi, mimi nikusihi mwana wa Mungu, mtumikie Mungu kwa juhudi, fanya kazi ya Mungu kwa juhudi yako yote, kwa nguvu zako zote.
Amina.
Waza kwa ajili ya mambo ya kwako mwenyewe, lakini waza pia kwa ajili ya Mungu.
Amina.
Anasema katika Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9, mnawaza nini kwa ajili ya Bwana? Tuwaze kwa ajili ya nani?
Bwana.
Kwa ajili Kwa ajili ya Bwana.
Ya Bwana. Ya Bwana.
Kweli kabisa, ukiangalia kanisa letu hili kuna mapungufu mengi. 70% tumezimaliza, kwa sababu kitu kigumu kwenye kanisa ni kunyanyua jengo, kuwezeka bati. Hicho ndio kigumu. Sasa 30% ambazo zimebaki, tunataka simenti tu sakafu, changa ni ule pale, tunataka tupige plasta kabla ya paua, tupaue kwanza.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Tunataka madirisha mazuri, tunataka mii milango ipigwe rangi nzuri tu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hiyo ni 30%.
30.
Hasa unapojaza ukamaliza 70% ukashinda 30.
Amina.
Kule Mgajo nimewaambia kabla ya kutoka, kabla ya kwenda semina, leo hii tutakaa kwenye kikao cha budget na watendakazi. Nafikiri ni Alhamisi.
Amina.
Ili tuone viti tuna mbao zaidi ya 50. Tupige budget tuone zile mbao tunatengeneza viti vya aina gani, alafu shilingi ngapi, ili tunapoenda Karagwe tuwe nalo akilini.
Amina.
Tulizungumze pale kwenye ukoo, tuje na majibu sahihi.
Amina.
Wakati tutaenda Karagwe, fundi atakuwa anaendelea. Tuko pamoja?
Amina.
Kazi ya Mungu ndugu zangu si kupumzika, ni kufanya kazi mpaka Yesu anakuja.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fanya kazi mpaka Yesu anafanya nini?
Anakuja.
Yesu amekuwa kazini zaidi ya miaka 2000 iliyopita, mpaka leo yuko kazini.
Amina.
Yuko Amefanya kazi duniani mpaka leo hii yuko mbinguni, lakini yuko kazi.
kazini. Kazini.
Kwa sababu ukisema kwa jina la Yesu mtu huyu apone sana apone.
Amina.
Nani kaponya?
Yesu.
Nani kaponya?
Yesu.
Unafikiri pale ni mchungaji?
Hapana.
Mchungaji yeye kapewa kibali tu na huyu Yesu kwamba aseme Yesu wewe njoo, nakuja mwanangu, anamponya mtu.
Amina. Amina.
Lakini Yesu ndiye anaponya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mpaka muda huu Yesu yuko kazini.
Amina.
Yuko Kama ukifahamu kama Yesu kazini, nawe uwepo kazini.
Kazini. Amina.
Umtumikie huyo Yesu aliye kazini. Tufanye kazi pia katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akubariki katika hilo.
Amina.